Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji tena wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, unayetufuatilia, tunayekwenda pamoja katika masomo yetu haya. Ninakukaribisha tena siku nyingine na asubuhi njema ambaye Bwana ametupa kuiona. Na ni asubuhi njema hii tunamtukuza Mungu tukimshukuru kwa kututunza usiku kucha hata tumeweza kuiona siku ya leo. Tunapoingia katika tafakari yetu ya leo, tafakari yetu inatoka katika Mathayo sura ile ya 13 kuanzia mstari ule wa 45. Mathayo 13 mstari wa 45 na kuendelea. Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana. Nitaanza mstari wa 44 kuleta maana kamili. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Katika mstari wa 44 na 45 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Maneno haya ni ya msingi sana. Ukienda 47 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Tunaona jinsi ambavyo kuna vitu vitatu vimetajwa hapa kwamba ama vimefananishwa na ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. La kwanza ni ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Yaani hazina iliyositirika katika shamba ni hazina iliyofichwa, kwamba kuna mtu ana shamba lake alafu akawa na kitu cha thamani. Kwa mfano, katika historia tumekuwa tukisikia, sijaziona hizo fedha lakini nimekuwa nikizisikia na watu wamekuwa wakikimbizana wakitafuta hizo pesa, rupii, pesa za Wajerumani. Wanasema kwamba walikuwa na mashamba na walificha hazina humo ndani. Yaani ni hazina ambayo ina thamani kubwa ambayo haitakiwi kuwekwa wazi ili mtu yoyote aweze kuiokota. Kwa hiyo ilisitiriwa kwamba anayekwenda kuichukua hazina ile lazima afanye kazi ya ziada. Kwa hiyo wakaficha zile hazina. Na kwa historia watu wanavyosema, mpaka sasa nawasikia watu wengine wakisema, ukweli ndani ya hivyo vitu mimi sijui, lakini nataka nitolee tu mfano kulingana na maneno ya watu kwamba waliokuwa wanaficha zile fedha walikuwa wanaficha, sijui kuna na mambo ya mashetani, sijui mambo ya uganga na makorokoro mengine mengi tu, chawi amini. Kwa maana hiyo kwamba ili upate zile fedha una vitu utapambana navyo. Yaani kuna ugomvi utatokea kati ya yule ambaye sijui ndo mlinzi, yani kuna nguvu za giza zinakuwa ziko pale zinazuia hizo fedha zisichukuliwe, hizo rupia, na wewe unayetaka kuzichukua. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo utapambana nazo. Ni misemo ya watu wanasema, ukweli ndani yake mimi sifahamu. Lakini nataka kuzungumzia kitu juu ya kusitirika. Ndio maana nikatoa mfano huo. Sasa anazungumzia ya kwamba ni hazina iliyositiriwa katika shamba. Ya pili anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyibiashara ambaye alitafuta lulu nzuri. Kwamba mfanyibiashara huyu alikuwa na safari ya kuitafuta lulu. Ameenda hapa na pale akitaka kununua, ni madukani, ni sokoni, ni kwa masonara, ni wapi, kokote kunakoweza, ni kwenye mashimo yanakochimbwa lulu. Kokote ambapo alijua kwamba anaweza kuipata lulu kwa sababu alikuwa anaitafuta, alienda. Na hii inatupa picha, ukiangalia wanaotafuta almasi, hizo lulu, tanzanite, mawe tuseme madini, huwa wanakwenda chini. Yaani ukionyeshwa njia wanazokwenda nazo huwezi amini. Wanatembea kwa kushuka chini mwendo mrefu, na maisha yao wanakuwa wameyaweka katika hatari. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa hatarishi, lakini wana kitu wanakitafuta na wamekijua thamani yake. Hiyo ndio maana hasa nataka kusema wale wanaotafuta hazina iliyositirika, hata wanapigana na mashetani, kwa mfano niliotoa, wanaijua thamani ya kile wanachokitafuta, hata wakawa tayari kupambana na nguvu zozote utakazopambana nazo. Na huyu anayetafuta lulu iliyo nzuri anaijua thamani ya lulu kwamba ni kubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo anaitafuta, na alipoipata tu aliuza kila kitu. Yaani huyu ni mtu ambaye amejua thamani ya kile anachokitafuta. Na yule aliyepata yani hazina ile aliyoitafuta, hazina ile iliyositirika, aliuza alivyonavyo vyote, akalinunua lile shamba, akalimilikisha lile shamba liwe mikononi mwake, ili afanye kazi ya kutafuta bila kusumbuliwa na mtu. Kwamba akaichukua ile iwe haki yake, ile shamba ambalo ndani ya shamba lile ndo kuna ile hazina. Ufalme wa mbinguni tena umefanana na juya ambaye imetupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Kwamba ni juya ambalo limekuwa, tunaliita kwa lugha sasa zoa zoa, kwamba limezoa samaki wa kila aina. Lakini katika kuzoa samaki wa kila aina, kuna aina ya samaki aliyekuwa anatafutwa. Kwa hiyo anasema wakachukua zile samaki zote, baadaye wakakaa, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Sasa tunaona haya maeneo matatu yanazungumzia uthamani wa kitu ambapo kitu hicho kimefichwa. Chochote cha thamani, nimekuwa nikisema hili siku nyingi, ni katika nikifundisha kwamba chochote cha thamani hakiwezi kuwekwa mahali peupe. Hakiwezi kuwekwa mtu yote tu anayepita, hata asiyetaka kukiona akione, hapana. Ndiyo maana sisi kama wanadamu tuna miili ambayo Bwana ametupa, ambayo tunaishi nayo. Kuna sehemu zinazoitwa za siri. Hizo sehemu za siri hazifai kuanikwa hadharani. Kwa nini zinaitwa za siri na kwa nini hazifai kuanikwa hadharani? Kwa sababu zina matumizi yake yaliyo bora, muhimu na yaliyositirika, yaliyobeba uthamani. Sasa unakuta kwamba mwili wa mwanadamu, kwa mfano sehemu za siri za mwanadamu ni sehemu ambazo nitaita ni hazina iliyo na thamani. Kwa mfano, sehemu ya siri ya mwanamume na sehemu ya siri ya mwanamke ni sehemu ambayo imebeba uthamani, maana ni sehemu ambayo ndiyo inayotoa ama inayozalisha uhai, uzima na uumbaji wa Mungu kuuleta katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ni sehemu ambazo hazitakiwi kuwekwa wazi, hazitakiwi kuachiwa tu kila mmoja akaziona, kila mmoja akapita hivyo, hapana. Baba mmoja akatoa mfano mmoja, nilimshangaa alitoa wapi ule mfano. Akasema, wacha hata nisiutoe, naona Roho wa Mungu ananinyamazisha na niuache kama ulivyo. Lakini nataka kuzungumzia nini? Nataka kuzungumzia heshima ya chombo ama hazina iliyo na thamani. Hazina iliyo na thamani. Hazina iliyo na thamani ambayo inamgharimu mtu kuuza alivyo navyo ili apate hazina ile. Sasa leo Mungu ametupa hazina ambayo ni miili yetu na akatuwekea sehemu za siri. Sehemu za siri ni sehemu ambazo zimebeba heshima ya mwanadamu, zimebeba heshima ya mwili wa mwanadamu na thamani ya utu wa mwanadamu. Sasa mwanadamu unapokuwa umebebeshwa hazina hiyo, unapaswa kwanza uitambue, na kutokuitambua ndiko kunakomfanya mtu anaenda na kufanya matumizi mabaya ya hazina hiyo. Lakini leo tunajifunza jinsi gani ambavyo ufalme wa Mungu umebeba ni hazina ambayo imefananishwa na hazina iliyositiriwa, kwamba kuna ufalme ambao twatakiwa kuingia huko, ni ufalme wa Mungu. Kwa gharama yoyote, kila mtu ama kila mwanadamu anapashwa aingie kule, maana ndio kusudi la Kristo Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu. Na tunaamini kabisa ya kwamba tukiweza kujua thamani ya ufalme wa Mungu, tutaweza kupata nafasi ya kuuingia. Kushindwa kujua thamani ya ufalme wa Mungu ndipo kuna kumfanya mtu asiweze kumilikisha ile shamba, kujimilikisha ile shamba, kwa maana kutumia gharama zozote kuweza kununua lile shamba. Shamba ni nini? Shamba ni mwili wako. Shamba ni nini? Shamba ni maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kwa maisha yako, kwa matumizi ya mwili wako, kwa matumizi ya nafsi yako, ndiyo yatakaokupa wewe nafasi na kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu, ambayo ndio kwenye ile hazina iliyokuwa imesitiriwa, ambaye ilikutaka wewe ama ilinitaka mimi kuijua thamani yake. Ili nikijua thamani yake nione, can I compare this precious thing with anything in this world? Unaona hapana. Then, so what do I supposed to do? What am I supposed to do? What I'm supposed to do is to sell everything that I have in order to get the kingdom, the treasure, the precious thing that is the kingdom of God. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba natakiwa kuuza kila kitu ili nilikomboe lile shamba. Chochote ambacho kilikuwa kimebeba matumizi mabaya ya mwili wangu natakiwa nikiondoe, ili kurudisha mwili wangu, kuuthamanisha mwili wangu kama shamba ambalo katika shamba hili ndipo kulikowekwa ile hazina. Ndani yangu ndiko kuliko na ufalme wa Mungu. Manake mimi nimeubeba ufalme wa Mungu ndani yangu. Kwa maisha yangu ndiyo itadetermine mimi kuingia katika ufalme huo. Na ufalme wa Mungu, Biblia imeshatuambia sio kula na kunywa, bali ni haki, amani ndani ya Kristo Yesu. Kwamba mwili wangu ninautumiaje? Ninaubebeshaje mwili wangu ili kuweza kubeba thamani ya ufalme wa Mungu? Niuze basi kila kitu nilicho nacho, chochote ambacho nilikiona ni cha thamani kwangu. Baada ya kujua thamani ya ufalme wa Mungu, vyote vilivyokuwa vya thamani kwangu vipoteze thamani yake, ili ufalme wa Mungu ndio ubebe thamani kuu. Na ufalme wa Mungu ukibeba thamani kuu katika maisha yangu, ina maana kila kitu kitakuwa reduced into point zero, ili ufalme wa Mungu ndio uwe increased to point 100%. Ndiposa nitaupatia ufalme wa Mungu priority. Nitaipatia ufalme wa Mungu nafasi ya kwanza. Leo hii mtu anaona kwamba ufalme wa Mungu ni hapana, kwamba vyote vya duniani ni kweli tuna maisha ya kuishi, lakini the kingdom of God should come first. Kwa nini? Kwa sababu maisha yangu hapa duniani yanaweza kasitishwa anytime. Na kwa sababu yanaweza kasitishwa anytime, ina maana kwamba the kingdom of God should first come. Kwamba maisha yangu kwanza yatengenezwe katika ufalme wa Mungu. Kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kimeonekana thamani katika maisha yangu kinapokuwa kuwa reduced kwenye point zero, ufalme wa Mungu ndio ubebe nafasi kuu. Ndipo sasa niweze kuyaishi, kwamba maisha yangu yageuzwe na kuanza kuyaishi ufalme wa Mungu. Kuishi ufalme wa Mungu ni kuanza kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwamba nilikuwa naishi katika mapenzi yangu, ndiposa nikaona kila kitu ni kizuri kwangu. Vyote ambavyo shetani alivileta hapa duniani nikaviona ni vizuri kwangu. Lakini ninapofika mahali nikapeana ufalme wa Mungu nafasi yake, when I become, when the kingdom of God become first priority into my life, na nikafika mahali kuivalue na kuiwekea valuation ambayo ni inapita everything that I hold in my life. The kingdom of God should go beyond my life. Kwamba my life should be under Excuse me, should be under ya ufalme wa Mungu. Kwamba chochote ambacho ninachokiona katika maisha yangu lazima kwanza nikipime na ufalme wa Mungu. Kwamba the kingdom of God should come first. So ikifikia mahali hapo, ina maana kila kitu katika maisha yangu kitachukua nafasi ya pili na kuendelea nyuma, na ufalme wa Mungu utachukua nafasi ya kwanza. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba everything of me, everything in me, everything concerning me itarudi kuwa nafasi ya pili na kuendelea, na nafasi hizo sasa vitafuata ufalme wa Mungu, kwa maana vitafuata misingi ya kimungu, havitatangulia. Lakini tunaishi na tukayaacha maisha yetu yakatangulia ufalme wa Mungu, ndiposa tunaupatia nafasi ufalme wa Mungu kuwa mwisho. Hata mtu anaona kwamba vitu vingine lazima vije first. Mimi sijasema watu tusiishi, we are here to live. Tuko hapa kuishi kwa sababu Mungu ametupa kuishi, lakini ametupa ufalme wa Mungu. Ndio hii sasa anasema kwamba huyu mtu alipogundua kwamba katika shamba hili kuna hazina, aliuza everything of him ili aichukue hazina ile, aichukue shamba lile, ndiposa apate ule uzima. Sasa kuyatafuta mapenzi ya Mungu ili kuweza kupata ile hazina ndani ya mapenzi ya Mungu should be the first priority in our lives. Kabla hujatafuta pesa, tafuta the kingdom of God first. Ndio maana anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote, na ile haki yake yote, ndipo mengine sasa tutazidishiwa. Mengine yatakuja, kazi nzuri itakuja, mke mzuri atakuja, mume mzuri atakuja, biashara nzuri itakuja, fedha itakuja, utajiri ule wa utukufu sawasawa na Ephesians chapter 1 verse 18 na kuendelea utakuja. Kwa nini? Kwa sababu nimemtukuza yeye Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa maisha yetu lazima tuyapatie nafasi katika ufalme wa Mungu tukingali hapa duniani. Na huyo ni yule wa shamba, akauza shamba lake. Na huyu mwingine naye akaenda biashara ambayo imefananishwa na ufalme wa Mungu, mtu huyu akitafuta lulu. Katika maisha tafuta lulu. Search first the kingdom of God and the rest vitakuja. Huyu aliuza kila kitu alipoipata ile lulu. Akasema, my life is nothing but the kingdom of God first, because that is my eternal life. Hapa naishi kwa muda na nitaondoka hapa. Sasa hivi leo nikuulize swali, unanisikiliza, ukiondolewa kwenye dunia leo, do you know, are you sure where you are going? Una uhakika unaenda wapi? Una uhakika na wapi unakokwenda? Una uhakika na mbinguni? Wachana na mambo ya kuzungumza tu kwa sababu tuna midomo ya kusema. Tusifurahishe nafsi zetu kwa sababu tunazo. Lakini ukweli, let's go to reality. Ukweli unasema nini? Maisha ambayo ninayoishi, nikikwambia anza kujisearch sasa. Hebu na tuanze kujisearch sasa. Maisha ninayoishi, je, nilishauza kila kitu ili ninunue hiyo lulu? Ama kuna vitu ambavyo bado vinanifuatilia? Tamaa za mwili bado zinatufuatilia. Ndio maana hata leo tunakuta watu tumeokoka, tunasema tunampenda Mungu, lakini ukweli ni kwamba hapana, kwa sababu dunia bado imetukamata. Na tunafika mahali hata pa kutetea vitu ambavyo havifai kabisa mbele za Mungu, lakini tunavitetea kwamba viko sawa na sisi, lakini kumbe ni hapana. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujafanya mahesabu kamili, hatujafanya maamuzi thabiti ya kuweza kuona thamani ya lulu ambaye ni wokovu tuliopokea, hata tukaweza kuutendea kazi ili tuweze basi kufika kwenye hatua ya kuishi ufalme huo. Hili natupa nafasi ya kuweza kufanya maamuzi leo. Na hii mfalme wa mbinguni unapofananishwa tena na jua ambaye lilitupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna, hata walipofika wakavuta, wakalivuta pwani, wakaketi, wakaanza kukusanya walio chomboni. Sikiliza nikueleze, wokovu ni juya ambao ulitupwa kwa kila mtu, anaweza akaingia ndani ya wokovu, lakini ndani ya wokovu kuna kuchujwa. It's not that everybody who said praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord anaingia ufalme wa Mungu. Sio kila mtu anayekiri nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka anaingia ufalme wa Mungu. No, with capital N O. Wokovu umetupwa Kama juya unakusanya watu. Wakisha kusanywa, jamani, malaika wanakaa pembeni. Nasema wanakaa pembeni, wanakaa pembeni, wanakaa pwani. Wakishavuta vyombo, yani lile juya, wanaketi kukusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Nisikilize, siku ile ya mwisho tutakutana vitu vya ajabu. Wewe ambaye unayesema umeokoka alafu kisha unaishi maisha anyhow, kabla hujatubu ukafa, ninakuambia ni mmoja kati ya wale tunaokwenda kuchujwa. Hebu na tukayachunguze maisha yetu. Mimi naogopa na kutetemeka. Nasikia kwamba kwa kweli lile neno Yesu alisema kwamba ni rahisi kuangamia kupita kwenye tundu la sindano, naliona, kwa sababu I can see how difficult it is to enter heaven, but it is very easy when we allow the Holy Spirit to guide us, to teach us, to comfort us, to counsel us, to help us. Na yote hayo ni pale mahali ambapo tutakapokuwa tumemruhusu. Kwa hiyo maisha yetu lazima yabebe ufalme wa Mungu kwanza. Yeyote ambaye hajamjua Kristo anapaswa amjue Kristo. Na wewe ambao ulishamjua Kristo kwa maana umeokoka, uza kila kitu. Ndio aliambiwa yule mtu kijana yule tajiri, akamwambia nenda kauze kila kitu unifuate. Akasema lo, ndo mambo gani haya? Akakimbia akaenda zake, akakasirika, akaumia. Ndivyo watu wengi tulionao. Tunataka tumfuate Yesu na kila kitu. Sikiliza, aliuza kila kitu akanunua shamba lile. Aliuza kila kitu akanunua wokovu, akaishi ndani ya wokovu kwa kuyaacha mambo ya dunia. Na huyu aliuza kila kitu akaenda kuinunua ile lulu, akauza kila kitu, akaachana na dunia, akaanza kuishi katika ile thamani ya wokovu ambaye alitambulishwa kwao. Na wewe na mimi tusije tukawa mmoja wa kuja kuchambuliwa kule mwisho, bali tukubali kuwachambuliwa sasa tukingali tunaishi, kwa sababu neema yake inatosha. Anasema mstari wa 49, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Jamani, mimi sitaki kulia na kusaga meno, na sitaki na wewe ulie usage meno. Hebu leo tufanye maamuzi yaliyo thabiti ili Bwana aweze kutuonekania. Tafuta kujua thamani ya ufalme wa Mungu, thamani ya wokovu. Tumepewa wokovu, lakini ndani ya wokovu kuna siri iliyojisitiri kule. Kuna lulu imejificha, kuna hazina iliyojificha. Tuliookoka tunatakiwa kuitafuta hiyo hazina, kuitafuta hiyo lulu iliyojificha ili tuipate na tuanze kuishi. Tunatakiwa kutafuta yale mapenzi ya Mungu ndani ya wokovu ili tuanze kuyaishi, sio kwa kupiga kelele tu kusema kwamba nimeokoka. La hasha. Wacha neema ya Mungu itutoshe katika hayo. Neno la tafakari yetu ya siku ya leo ni ya kutaka kuitafuta na kuijua thamani ya wokovu. Ukauze kila kitu. Hayo mambo unayoyafanya kapeleka, mrudishie mwenyewe shetani. Kusengenya unakosengenya mrudishie mwenyewe, hakukuhusu wewe. Mrudishie shetani. Wivu ulionao ndani ya wokovu mrudishie shetani. Peleka kila kitu ambacho sio cha huku. Ndani ya wokovu kunatakiwa wivu usiwepo, hasira isiwepo, uchungu usiwepo, ukahaba usiwepo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Neema Mungu itutoshe katika tafakari ya leo. Bwana amesema nasi kupitia Roho yake Mtakatifu. Na wacha niombe Bwana aweze kuturehemu katika yale ambayo tumeenda nayo kinyume na mapenzi yake. Na hata wewe ambaye hujampa Yesu, nitaomba na wewe na utaweza kumpokea Kristo Yesu. Wacha nianze na wewe ambaye hujampa Kristo maisha yako, ili ukaanze maisha mapya. Utafuatana nami katika maombi haya na Bwana atakutendea. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakusihi Bwana, kwa rehema zako unisamehe, unifutie hatia yangu, unitakase kwa damu yako takatifu, ukaniokoe kwa damu yako ya thamani, na ukanikomboe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Calvary, na ikanifanye kuwa mzima, safi na mwenye kupendeza wewe. Nifundishe Roho Mtakatifu namna ya kuishi ndani ya Kristo Yesu. Ni kwa utukufu wako Baba nimeomba na kuamini. Amen.
Wewe ambaye umekuwa ukilegalega na maisha yako yamekuwa hayaeleweki, wacha tuombe pamoja. Bwana aturehemu. Bwana Yesu, tuko mbele zako kwa rehema zako na kwa uweza wako, tuko tunakusihi Bwana. Umesema nasi kwa jinsi ya pekee asubuhi ya leo, nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Maisha yetu kwa sehemu yamekuwa hayakupendezi, na kwa jinsi hiyo Bwana tulidhani tuko sawa, lakini baadaye tumekuja kujikuta kumbe ni hapana. Leo hii tunakuja mbele zako uliye mwingi wa rehema, na ukaturehemu asubuhi ya leo, ukatupe neema ya kuweza kuishi tena katika wokovu, ukaturejeshe tena kwa moyo wa upendo, ili Bwana tukapate kuipata tena nafasi hiyo. Kwa utukufu wako tutajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, neema yako ikatoshe, damu yako takatifu ikatusafishe na kutuweka tena panapo nafasi yetu. Kwa utukufu wako Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia, kutufundisha na kutupa neema ya kuweza kusimama kwa uaminifu mbele zake Bwana, ukituongoza katika safari yetu ya wokovu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na baba yangu, kamtazame mama yule, baba yule na kijana yule na mtoto yule, wale wote ambaye Bwana hawajakujua, wametembea, wameingia katika wokovu pasipo kujua wanaingia wapi. Leo hii wacha nuru yako ikafunuliwe kwao. Ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki kwa kwenda nasi na kwa utukufu wake Mungu Baba tunaibariki siku ya leo. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Neema yako ikatosha wanaosafiri, neema yako ikatosha walio makazini, neema yako ikatosha walio majumbani na walio katika biashara yao na walio mashuleni. Ni kwa utukufu wako ukatuhifadhi katika mbawa zako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana kwa kwenda pamoja.